Hujambo, karibu katika kipindi cha Miale ya Afya, kipindi kinachoangazia masuala mbalimbali kuhusiana na afya ya jamii. Mimi ni Agnes Mbapu. Fuatana nami kufahamu mengi kuhusiana na afya ya jamii. Leo hii Miale ya Afya tunaangazia magonjwa ya moyo kwa watoto. Tutaenda kufahamu tatizo la ugonjwa wa moyo ni nini, chanzo chake, lakini pia tutafahamu sasa na matibabu ya moyo yanapatikana vipi na hali ikoje kwa sasa kuhusiana na tatizo hili hususani kwa upande wa watoto. Kuyazungumza haya nimemwalika Dr. Nuru Letara. Yeye ni daktari bingwa magonjwa ya moyo kwa watoto kutoka Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI. Lakini pia nipo na mtendaji mkuu wa shirika lisilo la kiserikali ambalo linajishughulisha kusaidia watu wenye matatizo ya moyo, wanajiita Heart Team Africa au HTAF, Linda Gideon. Karibu Linda.
Asante sana.
Karibu Dr. Nuru.
Asante sana.
Lakini pia tutaenda kumsikiliza mwanzilishi wa HTAF Idi Lema, yeye ataenda kutueleza sasa wao kama shirika wanasaidia vipi watu wenye matatizo ya ugonjwa wa moyo na nini sasa wanafanya kuhakikisha jamii inafikiwa na matibabu hayo. Dr. Nuru Letara, kwa kifupi utueleze sasa tunapozungumzia magonjwa ya moyo ni yapi na yanasababishwa na nini?
Asante ndugu mtangazaji. Magonjwa ya moyo kwa watoto tunaongelea aina mbili tofauti. Tuna wale ambao magonjwa ambapo mtoto anazaliwa nayo na kuna mengine anayapata kupitia maambukizi. Kwa hiyo tukianza na ya kwanza ambayo magonjwa ya moyo yanayotokana na kuzaliwa nayo, sababu kuu ya kwanza haijulikani kwa kitafiti, lakini sababu inayofuata inayochangia sana kupata watoto ambao wana shida ya moyo ni changamoto ya vinasaba. Kwa mfano watoto ambao wanazaliwa na ugonjwa wa Down syndrome au syndrome zingine zozote wanakuwa, kwa mfano kwa watoto wa Down syndrome asilimia 30 mpaka 40 tafiti zinaonyesha wanakuwa na shida ya moyo. Sababu nyingine inayofuata ni matumizi ya madawa wakati mama akiwa mjamzito, yanaweza kuchangia mtoto kupata kuzaliwa na shida ya moyo. Nyingine ni kama mama na shida ya kisukari ambacho hakikupata matibabu sahihi, yani kwamba ile sukari yake haijakaa sawa, mama huyu ana uwezekano wa kuzaa mtoto ambaye ana shida ya moyo. Tatizo lingine la moyo kwa watoto ni wale watoto ambao wanapata maambukizi ambayo hii tunaita rheumatic fever, ambayo ni tatizo pia kubwa kwetu sisi na sehemu zote za kusini mwa Afrika, ambao tuna nchi ambazo ziko katika umaskini, kwa hiyo huku chini kwa Afrika inaitwa rheumatic heart disease. Pia tunapata watoto wa namna hiyo, na watoto wengine ambao wanapata changamoto ya moyo ni kama wamepata maambukizi ya homa kali za virusi, wanakuja kwetu wakiwa na moyo umepanuka. Lakini watoto hawa hawakuzaliwa na shida ya moyo, wameipata wanavyoendelea kuishi. Ndio.
Daktari, haya maambukizi yanayosababisha watoto kupata ugonjwa wa moyo wanayapata wapi? Nyumbani au ukiwa bado yuko katika maeneo ya hospitali?
Magonjwa haya mara nyingi wanayapata nyumbani, na watoto wengi wanaokuja kwetu ni kati ya miaka 8, 9, 10. Wanayapata. Rheumatic heart disease inatokea katika, inaitwa kwa Kiingereza inasema ni disease of poverty. Kwa hiyo watoto wale ambao wanaishi katika mazingira magumu ambapo labda wanalala kwenye chumba wako wengi, yanaambukizwa kwa njia ya hewa, na wanakuja kwetu wakiwa na historia kwamba aliumwa mafua, aliumwa kikohozi kile cha mara kwa mara, mafindofindo, ndio hao watoto ambao wanaenda kupata rheumatic heart disease.
Na hali ikoje kwa sasa ya haya matatizo ya moyo kwa watoto?
So kwa duniani utafiti ulifanyika mwaka 2017 ambao ulileta data za dunia nzima, na hii inapita katika nchi zote za duniani. In summary, katika kila watoto wanaozaliwa 1,000, 1% wana shida ya moyo.
Kwa hiyo unaweza kuona tatizo ni kubwa sana.
Na kwa Afrika, nimezungumzia duniani kwa ujumla, Afrika hali ikoje?
Data ni ile ile ambayo ni global data. Kwa hiyo global data ime represent Africa, nchi za Afrika, ime represent nchi za bara la Ulaya, Amerika na Australia.
Okay. Haya, tukija hapa nchini Tanzania hali ipoje kwa hapa Tanzania?
Kwa hapa nchini tatizo ni kubwa kwa sababu kwa kliniki yetu ambayo tunapokea watoto kutoka sehemu mbalimbali za taifa letu la Tanzania kwa zile hospitali za rufaa, kwa siku tunaona watoto 30 mpaka 40 ambao wana tatizo la moyo. Kwa hiyo tatizo ni kubwa.
Asante Dr. Nuru, nitarejea kwako. Mtazamaji, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako, kipindi hewani ni MIALE ya Afya. Tunazungumzia matatizo ya moyo kwa watoto. Niko na Dr. Nuru Letara, yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya watoto katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, ambaye ametueleza sasa chanzo na tatizo hili kwa ukubwa wake kwa watoto. Lakini nipo na mtendaji mkuu wa shirika lisilo la kiserikali ambalo linajishughulisha na kusaidia watu wenye matatizo ya moyo, linashirikiana kwa karibu sana na hii taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, Linda Gideon. Kwa kifupi Linda, mtu angependa kufahamu tunapoitaja hii HTAF ni nini na inafanya shughuli gani?
Asante mtangazaji. Heart Team Africa ni shirika lisilo la kiserikali, limepata usajili wake mwezi wa 9 2023 chini ya mashirika yasiyo ya kiserikali Non Government Act. Ina nambari ya usajili 5747. Shirika hili lina waanzilishi wapatao 10 ambao ni wabobezi katika taaluma mbalimbali wakiwemo madaktari, wanasheria, watu wa human resources. Shirika hili linafanya kazi kwa karibu sana na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ambayo linasaidia kupata taarifa kuhusu wagonjwa wenye uhitaji wa matibabu ya moyo. Pia lina lengo kuu. Lengo kuu la kuanzishwa kwa shirika hili ni kuwa jukwaa kuu litakaloendeleza uboreshaji wa huduma za moyo kwa jamii zisizopata huduma hii kwa ukaribu ndani na nje ya Tanzania. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikifanya jitihada zake za kuchangia huduma za matibabu kwa 70%. Lakini bado kumekuwa kuna changamoto ya wagonjwa wa moyo kushindwa kuchangia asilimia zilizobaki ambazo ni 30. Kwa hivyo sasa kuzoofisha juhudi za serikali na taasisi kwa ujumla. Sasa kupitia hivyo sasa tumeamua kuanzisha hili shirika ambalo litaisaidia serikali katika kupambana na kupunguza matatizo ya moyo hapa nchini kwetu na nje ya Tanzania pia kwa ujumla.
Mmesema lengo ni kusaidia watu, lakini naona hasa mmelenga kwa watoto. Hawa watoto mnawafikiaje?
Kama nilivyotamka hapo mwanzo, tunafanya kazi kwa karibu sana na hii taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete chini ya mkurugenzi mtendaji Dr. Peter Kisenge, ambayo inatusaidia kupata taarifa ya wagonjwa wenye uhitaji wa matibabu ya moyo.
Kuna yule ambaye hajafika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete na kwa sasa anakuona na ana tatizo la moyo, anatamani kuleta mtoto wake, anatakiwa kufanya nini ili aweze kupata huo msaada wa matibabu?
Anaweza akafika ofisini kwetu. Ofisi zetu ziko The Group karibu na daraja la Mfugale. Ofisi zetu ziko pale, pia kuna mawasiliano yetu tutatoa, kwa hiyo anaweza akafika pale, kuna taratibu za kufuata ili aweze kupatiwa msaada.
Na shirika hili linafanya kazi katika mikoa mingapi au mmebezi tu Dar es Salaam peke yake?
Kwa sasa shirika bado ni jipya. Kwa sasa tupo Dar es Salaam, ila malengo yetu makubwa ni kufikia Tanzania na mikoa yake yote, sio Tanzania tu, Afrika nzima kwa ujumla. Hayo ndio malengo yetu makubwa.
Asante Linda Gideon, mtendaji mkuu wa HTAF. Dr. Nuru, tumeona tatizo, matibabu ya magonjwa ya moyo ni yapi?
Asante ndugu mtangazaji, matibabu ya magonjwa ya moyo yako ya aina tofauti. Kuna wale ambao wakizaliwa na shida ya moyo, wale ambao wamezaliwa nayo, wako ambao wataanza kwa kutumia dawa, lakini baadaye itahitaji kufanyiwa upasuaji ili kuweza kuziba yale matundu, au kama mishipa ilikuwa imebana iweze kuzibuliwa. Alafu wale ambao walipata maambukizi ambayo yakaleta kuharibu milango ya moyo au valve za moyo watahitaji pia mbele ya safari kufanyiwa upasuaji ili kuweza kubadilisha zile valve au milango ya moyo.
Gharama za matibabu ya matatizo ya moyo kwa watoto zikoje?
Gharama ni kubwa kwa Mtanzania wa kawaida, gharama ni kubwa, lakini gharama hizo kwa wale ambao wana bima ya afya, gharama zinachangiwa na bima ya afya, na kwa wale ambao hawana uwezo kabisa wa kuweza kulipia gharama za matibabu, taasisi yetu ya Moyo ya Jakaya Kikwete tuna ofisi ya ustawi wa jamii ambao watapelekwa kwenye hospitali, taasisi ya ustawi wa jamii ili kuweza kufuata utaratibu ambao unatolewa na maafisa wa ustawi wa jamii. Lakini hakuna mtoto yoyote ambaye anakosa matibabu kwa sababu mzazi wake hana uwezo wa kulipia. Lakini pia tunao wafadhili mbalimbali ambao wanasaidia watoto, kwa mfano hawa HTAF ambao wamejitolea kuchangia matibabu ya moyo kwa watoto.
Na mtazamaji, twende tukamsikilize Idi Lema ambaye yeye ni mwanzilishi wa HTAF, namna gani basi taasisi hii inavyochangia au inavyosaidia watoto wenye matatizo ya moyo na mkakati walionao kwa sasa kuhusiana na matibabu ya moyo kwa watoto.
Shirika letu la Heart Team Africa Foundation HTAF linashughulika kusaidia matibabu ya magonjwa ya moyo hususani kwa watoto wenye mahitaji ya kupata msaada kwa ajili ya kutibiwa. Shirika letu lilianzishwa kwa kupitia usajili wa NGO, Non-Governmental Organization Institution, na namba ya usajili ni 5747 mnamo tarehe 29 Septemba 2023. Shirika letu linafanya kazi kwa kushirikiana karibu na Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete JKCI katika kusaidia matibabu ya watu mahitaji ya matibabu ya moyo. Shirika letu limeandaa chakula cha jioni Dinner Gala katika hoteli ya Johari Rotana itakayofanyika tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2024 siku ya Jumamosi kuanzia saa 12 jioni. Lengo la kuwa na Dinner Gala ni kwa ajili ya kuchangia mahitaji ya matibabu ya moyo hususani kwa watoto, na tumepanga kupata ushirikiano kutoka kwa mashirika mbalimbali. Tumewaalika katika shughuli hiyo pamoja na wabunge, lakini mgeni rasmi kwenye shughuli yetu ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaomba wananchi mbalimbali na wadau wa afya washiriki nasi katika chakula cha jioni ili kuweza kuchangia fedha zitakazopatikana kwa ajili ya matibabu ya moyo. Na tuna namba ya akaunti ambayo mtu akitaka kutuchangia, akaunti yetu iko NMB Muhimbili. Namba ya akaunti kwa dola za Kimarekani ni 20910033822, na kwa fedha za Tanzania T shillings ni 20910033821. Na pia unaweza kulipa kwa kutumia Tigo, lipa namba ya Tigo ambayo ni 18728988. Kwa wale wenye mahitaji ya kutaka kufikia Heart Team Africa Foundation, ofisi zetu ziko pale Dar Group karibu na daraja la Mfugale, au kama huwezi kufika unaweza kupigia kwa namba ya simu 0714818892. Kwa msaada wa matibabu, kwa mtu yote ambaye anahitaji msaada wa matibabu, naomba apige namba, piga simu kwa kutumia namba 07148189 52. Piga namba hiyo utatufikia, tutakuhudumia na kuweza kuhakikisha kwamba unapata matibabu ya moyo ambayo ulikuwa ndugu yako au mtoto wako au kijana wako wanakabiliana nayo.
Tumemsikia Idi Lema, mwanzilishi wa HTAF, ambaye anasema wanaenda kufanya harambee kwa ajili ya kupata fedha za kusaidia watoto wenye matatizo mbalimbali. Ni kwa nini mliamua kuja na hii, yani ni kwa nini mliamua kuangalia zaidi watoto katika ugonjwa wa moyo na si kitu kingine?
Okay. Asante. Tumeamua zaidi kuangalia watoto kuliko watu wengine. Kama unavyojua watoto ni taifa la kesho, na kumekuwa na changamoto ya watoto wengi kuwa na wanazaliwa wakiwa na magonjwa ya moyo. Kwa hiyo tumeamua kuanza na watoto kwanza, baadaye tutafuatia watu wengine. Lakini kwa sasa shirika linaanza na watoto.
Mpaka sasa mmeshafikia watoto wangapi?
Okay, asante ndugu mtangazaji. Mpaka sasa tumewafikia watoto takribani 30. Tumewasaidia matibabu ya dawa, lakini kuna wengine ambao wanahitaji msaada zaidi, wanahitaji upasuaji. Ndio maana tumeandaa chakula cha jioni ambao tutafanya harambee kuweze kukusanya hela ambazo zitasaidia kulipia matibabu ya upasuaji kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete.
Na hawa ni wale tu waliopo Jakaya Kikwete.
Ndio.
Na vipi kwa wale ambao hawajafika Jakaya Kikwete, wako katika hospitali labda za kanda, za mikoa? Tunafahamu sasa hivi karibu hospitali nyingi za kanda, za rufaa za kanda zinatoa matibabu ya kibingwa. Wale nao vipi kama utahitaji msaada wenu?
Ndio maana kuna hizi program za outreach, tunaenda mikoa kwa mikoa, tunaenda wilaya kwa wilaya kutoa matibabu, tunatoa elimu. Kwa hiyo kupitia hizi program tutawafikia hata watoto ambao wako kwenye mikoa, wilaya na sehemu nyingine za Tanzania.
Asante Linda. Dr. Nuru, tumeongea mengi kuhusiana na matatizo ya moyo kwa watoto, lakini napenda kufahamu dalili za haya magonjwa.
Yeah.
Yaani mzazi akiona dalili gani anaweza kuhisi mtoto wake ana tatizo la moyo?
Asante ndugu mtangazaji. Dalili za magonjwa ya moyo ziko nyingi kulingana na umri ambao mtoto amepata ile changamoto. Kwa wale ambao wamezaliwa nayo, kwa mfano, dalili ya kwanza kabisa kwa mtoto ambaye ana shida ya moyo anaweza kuwa wa blue. Mama akishajifungua tu mtoto akimwangalia mtoto wake ataona midomo imekuwa meusi kama meusi hivi blue au purple, lakini pia kwenye vidole vinakuwa vyeusi. Mtoto huyu anaweza akawa na shida ya upumuaji, anaweza akashindwa kunyonya ile siku ya kwanza, mtoto anakuwa analia sana. Kwa hiyo hizo ni dalili za awali za changamoto za moyo kwa mtoto ambaye amezaliwa na hiyo shida. Lakini pia na yako ambayo hayatokei siku ya kwanza. Kadri mtoto anavyoendelea kukua ndio zile changamoto zinaanza kujitokeza. Kwa hiyo utaona mtoto anatoka sana jasho, ananyonya kidogo, anaachia, hawezi kunyonya mfululizo. Alafu unaona mtoto ukienda kliniki haongezeki uzito. Alafu pia unaona mtoto hawezi kuchangamana na watoto wengine katika kucheza, anacheza kidogo, anachoka. Kuna wale wengine utaona ana shida ya moyo lakini ameweza, haikugundulika huku mapema, ameenda mpaka shule. Utaona katika ufanyaji hawezi kufanya vizuri darasani, anachoka mara kwa mara, hawezi kucheza labda mpira kama watoto wengine. Kwa hiyo hizo ni dalili za magonjwa ya moyo. Lakini wengine anaweza kuona kwamba mtoto ukuaji wake hauendi sawa sawa, labda katika umri wa miezi 6 alitakiwa amekaa, mtoto hawezi kukaa, bado hajakaza labda shingo ndani ya miezi 3. Kwa hiyo tunawasihi wazazi wakishaona hizi dalili wampeleke mtoto hospitali ili aweze kupata uchunguzi wa haraka kwa mapema ili tuweze kutoa matibabu kwa muda unaotakikana.
Linda, nini kauli yako kwa jamii?
Ndio. Asante. Naomba sana wadau katika sekta mbalimbali kuchangia juhudi zetu Sisi kama Heart Team Africa Foundation ili kuweza kupambana na magonjwa ya moyo na kusaidia wale wenye uhitaji.
Asante Linda. Dr. Nuru, niko kwako. Umezungumza, tumeona tatizo, dalili na matibabu yake. Nini kifanyike sasa ili kupunguza matatizo ya moyo kwa watoto?
Asante ndugu mtangazaji, hili ni swali zuri na kitakachofanyika kitaweza kusaidia sana kwa jamii yetu kupunguza hii changamoto ya moyo. Ninafikiri kitu cha kwanza ni kuleta ufahamu, taarifa sahihi za magonjwa ya moyo kwa jamii, yaani nikisema elimu kwa jamii nzima, kuanzia kwa wananchi na kwa watu wote wanaodili na kada ya afya. Kwa mfano kwa wazazi, kwa jamii inayotuzunguka wajue hii shida ya moyo inatokana na nini, dalili zikoje na matibabu yakoje, waweze kuelewa hii changamoto na ukubwa wake. Lakini pia tukienda kwa wafanyakazi wa afya, manesi, madaktari, wakiweza kuwapata hawa wagonjwa waweze kuwaleta kwetu, kuwatuma kwetu kwa haraka, kwa sababu kuna wale ambao wanahitaji matibabu mapema sana katika umri mdogo wakiwa bado watoto wachanga, na kuna wale ambao wanahitaji mbele. Kwa sababu hiyo tunahitaji wawalete kwetu mapema ili tuweze kuwapatia matibabu husika kwa wakati unaotakikana. Lakini pia kwa jamii inayotuzunguka, wale ambao wana uwezo wa kuweza kusaidia matibabu yaweze kupatikana kwa urahisi katika jamii yetu, pia wajue hii shida ni kubwa na waweze kujitokeza kusaidia jamii yetu.
Wapo tayari wenye matatizo ya moyo, lakini kuna wale sasa ambao hawana kabisa, na unawaambiaje?
Kwa wale ambao hawana kabisa shida ya moyo, ninawashauri kufuata ushauri wa kidaktari, especially kwa wamama kabla ya kubeba mimba wapate ushauri, kwa sababu moja ya changamoto kama nilivyosema ya upatikanaji wa watoto ambao wana shida ya moyo ni mimba ambazo hazikupangwa. Kwa hiyo mama akiwa anataka kupata ujauzito anatakiwa atumie dawa zile za folic acid miezi 3 kabla hajapata mimba. Kwa hiyo ninashauri wapate ushauri wa kidaktari kabla ya kubeba mimba, na kwa wale ambao wana shida, kwa mfano wana shida ya sukari wa mama, wahakikishe wako katika tiba sahihi na sukari yao iko katika kiwango kizuri, ili watakapobeba mimba wazae watoto walio salama.
Asante Dr. Nuru Letara, daktari bingwa magonjwa ya moyo kutoka Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, kwa kushirikiana nami katika kipindi cha Miale ya Afya. Linda Gideon, mtendaji mkuu wa HTAF, na kushukuru pia kwa kushirikiana nami katika kipindi cha Miale ya Afya. Mtazamaji, lenye mwanzo halikosi mwisho, na hivi ndivyo ninavyohitimisha Miale ya Afya kwa leo. Tumeangazia swala zima la matatizo ya moyo kwa watoto, lakini pia wapo wafadhili naweza kusema ambao wamejitolea kusaidia matibabu ya moyo kwa watoto HTAF. Nawe jamii kwa ujumla unaweza kuchukua hatua basi kama alivyosema daktari bingwa magonjwa ya moyo kwa watoto, kuchukua tahadhari kabla hujabeba ujauzito, kujiandaa miezi 3 kabla, kutumia folic acid, lakini pia kuboresha lishe ili kuweza kupata watoto walio salama. Mimi ni Agnes Mbapu, kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, tukutane wiki ijayo. Afya yako mtaji wako, afya yangu kipaumbele changu. Asante.